Yeah. Kwa wale watu ambao nijui, my name is Edna, Edna Chemngetich. Bwana yangu ni huyo mwenye anakuanga na duka hapo kando kwa wenye hamunijui. Yes, kongoi sana Reverend, asante sana Reverend, amu umetufunza kwamba lazima tufanye kazi na tukifanya kazi tunazidi kubarikiwa kama kanisa. Kongoi. Yes. So ningeenda mimi ndio nitasoma matangazo. Na kabla sijaendelea na matangazo ningependa kurecognize presence of Mary. Yeah, Mary mtoto yake alibahatika na Mungu akabariki sisi kama kanisa, ako ng'ambo. Hata amekuwa akiniambia kwamba while she was away, her daughter akamwambia kwamba huko Marekani kuna baridi sana. Yes, na Chemua anawasalimia, anasema hata akiwa Amerika mahali alipo bado ako na sisi kiroho. Kwa hivyo tarehe 22 kutakuwa na mkutano wa mama kwenye parish. Yes, ile parish next. Yes, of Chepkorio Parish, yeah. So wamama mjitayarishe, mwanze kufanya fanya mambo mbili tatu. Yes, ili kwa sababu ili kuwe ni ya huduma ya Mungu. Tarehe 27 ambayo itakuwa ni Jumapili ya wiki inayokuja baada ya wiki ya kesho, vijana mtakuwa na rally, mtakuwa na rally kwenye diocesan rally, diocesan rally that will take place at Chemisto. Yes, kwa hivyo vijana ikiongozwa na kina Brian na Cherono, tafadhali hakikisha umepanga vijana wenyu vizuri ili muweze kuwakilisha na muweze kurepresent kanisa vizuri. Na tukiona kama kanisa ikuwe well represented, sisi kama wazazi tutakuwalipia. Kwa hivyo, karibu nisahau hii kabisa. Yes, tarehe 22 kutakuwa na chai ya mtoto. Yes, yani chai ya lakwet. Kuna najua tulibarikiwa, Mungu akatuletea, ametuletea malaika mwingine, na kama kanisa lazima tuende tumkaribishe. Yes. Concerning the last point hapa ambayo ni rally ya vijana. Tulikuwa tumesema kwamba kwa rally ya vijana kutakuwa na vitu kidogo kwa sababu vijana hawafanyi kazi, bado ni watoto. Kwa hivyo vijana itabidi tumewachangia na wazazi. Yes. Kwa hivyo tutatakikana na shilingi 2,000. Yeah, asante sana Bwana Joseph Chemoge amesema yeye atalipa yote. Tumebarikiwa sana kama kanisa. Na kuna baraka ingine tena ambayo wiki 1 month from now kanisa yetu itakuwa inashikanisha watu wawili pamoja ambao walipendana na walianza safari yao wapi? Walianza safari yao kwa hii kanisa, na ndio maana saizi wanaenda kuolewa. Kwa hivyo lazima tufurahi kama kanisa kwa sababu kutakuwa na harusi ya Shanice. Harusi yake ni yeye na nani? Yeye na Kipruto. Yes, and Kipruto watakuwa na yeye. Kipruto ni kijana yetu, ingawa anatoka ng'ambo ile, but bado ni watu wa ACK, kumaanisha tumebarikiwa kama kanisa. Yes, ni hayo tu, na Mungu awabariki. Asanteni sana.